أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, tumesikia watoto wetu wazuri wamesoma tilawatul Quran, na hivi sasa tuko na Sheikh Badi kwenye stage, ana mawili matatu ya kutupa, naomba tumsikize kwa makini.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-infaqa ibadan wa ta'a wa ja'ala al-imsak isyanan li ta'ati rabbina. Wassalatu wassalam ala nabiyyina khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ulul hidayati alkiram wa ba'd. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru wale walionikaribisha hapa katika holi hii ya Baluchi, walioniomba nishirikiane na wenye kuiendesha hafla hii katika siku hii ya leo, ambao ni ndugu zangu washirikianaji wawili katika mambo haya ya kheri, Sheikh Yusuf Abdo na Sheikh Abu Shuraim. Nawashukuru kwa kunipatia mimi walishi kama huu katika siku kama hii ya leo, kwa kuwa wao wamekuwa na udhuru, wameshikika na program nyingine za sehemu mbali nje ya Mombasa, na mimi nikakubali kushirikiana na dada zetu hawa katika program kama hii. Hawa Ummahat Charity Group ni kikundi hiki ambacho wanaoyafanya kwa jamii ni mambo ambao moja kwa moja twayaona na twayashuhudia katika kusaidia jamii. Na mambo haya kwa misingi yetu ya dini twayakubali moja kwa moja kwa kuwa ni mambo yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ummahat Charity, kikundi hiki Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kikundi hiki Ummahat Charity Group wana msemo wanaosema, wana msemo wanaokariri, wana msemo wanaoandika katika mabango yao, wanasema together we can. Hebu turegelee kwa pamoja, nijue mko na mimi ama namna gani. Together Ya salam. Kwa hiyo si jambo la mtu mmoja, ni together, sio kuwa ni wao memba na kwa kuwa ni wao ambao ni wenye viti katika ummahat, wale ambao ni chairman na secretary na vice chairman, si lao, ni together we can, ni jambo la pamoja na ni mifumo yetu ya Uislamu kwamba sisi ni tuwe na unit, unite, mambo yetu tuwe ni pamoja pamoja. Uislamu umetufunza kuwa pamoja. Kila siku katika swala tano umeambiwa swala bora utakaoiswali ni swala gani? Swala ya kuswali peke yako, swala ya kuswali na salatu aljamaa tafdhulu min salati alfardhi bi 27 daraja. Ukiswali swala ya peke yako ni kama umepata shilingi 100, zile thawabu unazopata kwa hadithi hii ya Mtume. Na ukiswali swala ya jamaa ni kama kwamba ile swala ya jamaa umepata thawabu milioni 27. Milioni. Sasa utakwenda kuswali swala ya shilingi 100 ama utakwenda kuswali swala ya milioni 27. Hizi swala zinavyokaririka yaumia, swala tano, swala tano, swala tano, zatufundisha sisi together we can. Wakati inapofika ibada ya haji, twenda sote kwa pamoja kule haji, na tukasimama sote kwa pamoja katika uwanja wa nini? Wa Arafa. Na siku tatu za Mina tukaketi Mina siku tatu, na usiku mmoja sote tukaenda tukalala Muzdalifa kwa pamoja. Hizi ibada zote zinatufundisha sote kwa pamoja, together we can. Ukiziangalia hizi ibada, ibada ya saum inakuja saum. Saum ni mwezi mzima, ni fardhi Waislamu wote, kila kipembe cha ulimwengu, watu wote wanafunga kwa pamoja mwezi huu mmoja, asubuhi mpaka jioni na usiku, ulimwengu mzima twaswali tarawehe misikitini kwa pamoja. Hizi zote ni process ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi tuweze kuja pamoja. Ndio huu msemo ulioandikwa hapo na unaotumika na hiki chama cha Ummahati Charity kwamba together. Ni kweli kabisa, mambo yetu Waislamu sisi ni pamoja, na tunapokuwa pamoja ndipo tunaposonga, na hakuna jambo linahitaji pamoja zaidi kama katika kuchangia, kama katika kutoa, lahitaji umoja zaidi hili, kwa sababu shilingi na shilingi ndio inaokuwa shilingi ngapi? Shilingi mbili. Na mia na mia ndo zinazokuwa 200, na elfu na elfu ndo zinazokuwa 2000. Nenda kimahesabu namna hiyo mpaka trilioni na trilioni ndo zinazokuwa trilioni 2. Kwa hivyo ni lazima tuende pamoja. Hakika jambo hili la kutoa ni jambo ambalo pekee lililosongeza Uislamu wetu mbele. Uislamu mwanzo ulipatikana kwa tadhhiya, watu kujitolea kwa nafsi zao na mali yao. Abu Talib mwanzo wa Uislamu alitumia mali yake yote katika Shi'bi Abi Talib. Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mali yake kumdefend na kumsapoti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipohama Mtume kuingia Madina, masahaba wa Madina, maansar, walitoa zao kumdefend na kumsapoti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rijalan Dhukuran wa inatha, wanaume na wanawake. Kwa hiyo hii dini yetu ya Kiislamu ina msingi mkubwa sana katika masala ya kutoa, na ndipo utapata katika zile nguzo tano za Kiislamu, ya nne ni nini? Nguzo ya nne katika Uislamu ni nini? Nguzo ya tatu, hata si ya nne. Ya kwanza ni shahada, ya pili ni swala, ya tatu ni wa aqimu salata wa atu zaka. Ni nguzo ya tatu ya kutoa. Bil akhasi, wakati unapotoa ukampatia alohitajia kupewa, basi ajira yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni kubwa sana. Kikundi hiki cha Ummahati Charity Group ni haswa katika kusaidia wagonjwa wale ambao wameshindwa kwenda kufikia matibabu. Mgonjwa wakati unapomsaidia kuna fadhila kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dada zangu, ndugu zangu, munaosimamia kazi hii, Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Niwape bishara kwa kazi hii mnaoifanya. Nyinyi muko pamoja na Allah. Ummahati Charity Group muko pamoja na Allah. Allah yuko pamoja na nyinyi. Kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladhi rawahu Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na al-Imam Abi Hurairah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, hadithi hii inasema atamsimamisha mja katika waja, amwambie ya abdi maridtu falam ta'udni. E mja amesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu yuamlalamikia mja, ya abdi maridtu falam ta'udni, nilikuwa mgonjwa mimi na hukuja kunitembelea, sio kunisaidia, sio kunitafutia gharama za matibabu. Mwenyezi Mungu amlaumu mja kwamba nimekuwa mimi mgonjwa hukuja kunitembelea. Mwenyezi Mungu asema yeye ndo amekuwa mgonjwa hukwenda kumtembelea. Mja ainuke amwambia ya Rabbi kaifa a'udka wa anta rabbul alamin, vipi nitakuja kukutembelea wewe wakati wewe ndiye Mola wa viumbe wote, wakati wewe huna sifa ya kupatikana na ugonjwa. Mwenyezi Mungu amwambie huyu mja, maridha abdi falam ta'udhu, alikuwa mja wangu katika waja ulimwenguni ni mgonjwa, falam ta'udhu, wewe hukwenda kufanyaje? Hukwenda kumtembelea. Amma alimta, ama hukujua kwamba in udtahu tajidni indahu, ama hukujua kwamba ulivyokuwa lau ungeenda kumtembelea mja ambaye ni mgonjwa, basi ungenipata mimi kwa yule mja. Ukienda ukimtembelea mgonjwa utampata Mwenyezi Mungu kwa ule mgonjwa. Sasa je, kwenda kumtembelea wampata Mwenyezi Mungu? Je, wewe ukasimama kumsaidia mgonjwa katika matibabu, ukatoa chako kwamba huyu atibiwe, utakuwa wewe uko na nani? Je, utakuwa wewe uko tayari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakika amali ya infaq, kutoa kwa ajili ya kusaidia alokuwa na dhiki, na Mwenyezi Mungu naye atakuondolea wewe dhiki zako. Kwa hivyo nyinyi mko pamoja na Mwenyezi Mungu, Ummahati Charity, na nyinyi dhiki zenu Mwenyezi Mungu atawaondolea. Man nafasa an muslimin kurbatan, mwenye kumuondolea Muislamu dhiki, basi faraja Allahu anhu kurabin min kurabi yaumul qiyama, Mwenye kumwondolea Muislamu mwenzake tabu na dhiki akamsaidia, basi na Allah humuondoshea na yeye dhiki na tabu katika tabu za siku ya Kiyama. Usione uzito kutoa kichache. Kile kile kichache unachokitoa, basi Mwenyezi Mungu yurabbi, Mwenyezi Mungu atakiengeza. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasema, ma anfaqa abdun bitibin, mja hatoi chochote kichache lakini kwa nia mzuri. Toa kwa ikhlas, kwa nia mzuri, kwa sababu inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri. Hadithi inaendelea, na hakubali Mwenyezi Mungu isipokuwa kizuri. Wa idha anfaqa bitibin, mja anapotoa kitu kichache kwa uzuri, basi nazala biyamini rahman, kile kichache ulichokitoa anaye kwa nia ya mzuri, nazala biyamini rahman, huteremka katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Anayekipokea nani kile kichache ulichokitoa? Mwenyezi Mungu anakipokea. Kisha hadithi inaendelea, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayarbuhu, Mwenyezi Mungu ukiviza kile, kama yarbu ahadukum falwahu, Mtume asema kama vile mmoja wenu anavomlea mtoto wake wa farasi. Kitoto cha farasi kinzaliwa kidogo, kisha baada ya miezi miaka utamuona linkuwa jifarasi jikubwa na jifua, limekuwa jifarasi kubwa kabisa la kuweza kupandwa na kuweza kuzaa ama na vile vile ndivyo sadaka ndogo unaoitoa basi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yurabbu, ile sadaka huitia baraka ikakua. Kisha baada ya kukua, Bwana Mtume anasema fakana mithla aljabali, kile kichache ulichokitoa Mwenyezi Mungu ukiongeza mpaka kikawa kama mfano wa nini? Wa jabali. Kwa hiyo al-infaq, kutoa ndio Mwenyezi Mungu asema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah Subhanahu wa Ta'ala huzitoa baraka riba, riba hazina baraka. Wa yurbi sadaqat, na Mwenyezi Mungu huzitia baraka akazikuza zile sadaka. Kwa hadithi hii tuliyoisoma na aya iko ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema yurbi as-sadaqat, Mwenyezi Mungu huziongeza zile sadaka. Ukitoa moja Allah hukulipa kwa 10. Na usitoe kama anavyotoa fulani, kwa sababu huyu fulani ametoa shilingi 100 na fulani anatoa 100 na mimi nitatoa 100. Pengine yeye ilo 100 ndo alonao. Wewe Mwenyezi Mungu ankupa una milioni, usitoe 100, toa zaidi. Safari moja nikimalizia mazungumzo yangu, usije nikaharibu barnamiji, nikimalizia nukta yangu ya mwisho, katika wale ambao waliomiliki wanafaa kutoa zaidi ya wenzao wanavyotoa, nikikumbuka kisa cha Sufyani Thauri. Huyo alikuwa ni mmoja, Al-Layth ibn Sa'd, sio Sufyani Thauri, Al-Layth ibn Sa'd. Layth ni katika ulama ulkibar, ni katika wanazuoni wakubwa. Alikuwa wakati mmoja na Imam Malik. Hata alikuwa ni tajiri sana Layth ibn Sa'd, na alikuwa akimsaidia sana Imam Malik, akimpelekea zawadi kila kenda katika haji na umra. Al-Layth ibn Sa'd katika biashara yake kubwa aliyokifanya ni kusafirisha asali. Akinunua asali kwa madramu na madramu, alafu akifanya biashara ya asali. Al-Layth ibn Sa'd. Safari moja Layth ibn Sa'd imekuja boti yake, jahazi lake la kubeba asali, imekuja port. Al-Layth ibn Sa'd, madramu na madramu yateremshwa ya asali kutiwa katika jahazi. Mwanamke ana haja ya asali, amekwenda kwenye wale wenye kuteremka madramu, ametukua kitupa chake cha half lita, naomba nitilieni na mimi asali.
Wale maumal wakamwambia, sisi hatuwezi kutilia kwa sababu ya asali si yetu, mwenyewe yule kule, nenda kamuombe mwenyewe. Mwenyewe ni Laith ibn Saad. Mwanamke mtu mzima akaenda akamfuata Laith ibn Saad, akamwambia, naomba unitilie na mimi asali kidogo. Wapi? Akamwambia, akamwonyesha kitupa cha half lita, madramu na madramu yapakiwa katika jahazi. Laith ibn Saad akamwambia, sikupi. Madramu wamkataza mtu asali katika kitupa cha half lita, na Laith ibn Saad ni mwanachuoni mkubwa. Wataka kiasi gani? Nataka kiasi hichi kitupa. Akamwambia, kama kiasi hiko sikupi, enda zako. Mwanamke kama ule akaondoka na unyonge, wenda zake. Laith ibn Saad akamuita, angalia watu wanaopenda kutoa hawa watoa. Akamwambia yule mfanyakazi wake mmoja, njoo kila mfuate ule mama, muangalie mpaka atakapoingia, ataingia nyumba ipi? Mama ule akaondoka na kitupa chake, usikitika kwamba hakupewa, amenyimwa maskini mama, usikitika. Akaenda mpaka akayefuata ule amil mfanyakazi ule, akamfuata akamfuata mpaka akamuona ameingia kijumba fulani Makadara. Alipomuona ameingia kijumba fulani, akarudi akamwambia Laith, nimemuona ameenda mpaka ameingia nyumba fulani. Laith akawaita maamali akamwambia, njoni nyote, bebeni pipa zima mpelekeni mpaka nyumbani kwake. Pipa mpelekeni mpaka wapi? Wale maumali akashangaa, huyu amekuja kukuomba kichupa umemkatalia? Ambia ndio, kuna watu wafaa kuombwa kichupa kwa sababu wao hawana zaidi ya hiyo nini. Lakini mimi mtu akiniomba kichupa cha asali ni kama kwamba yani sifai kumpa kichupa kwa sababu mimi Mungu amenipa zaidi ya hiyo nini. Kwa hivyo chukueni hii pipa, mimi sifai kutoa kitupa, mimi nafaa kutoa pipa zima. Mpelekeni yule mama pipa zima la asali. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu ikiwa amekupa, usitoe kama mfano mwenzako alivyotoa. Wewe una zaidi, peana zaidi, na Mwenyezi Mungu ndo atakuongezea ziada na ziada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia haya katika Qur'ani. Ash-shaytan, vijana walosoma Qur'ani hapa wamesoma hizi aya. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shaitani hutupambia kwamba ukitoa kitapungua, lakini si kweli. Uhakika kwamba ukitoa ndio chafanyaje? Chaongezeka. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kutoa katika khairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran sana Ustadh Badi kwa maneno yako mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie alladhina minal yastami'una qawla fattabi'una ahsana.
Shukran.
Naam, Anisa Chairlady Ummahat Charity Group, tafadhali tutakuhitaji kwenye stage uje ukaribishe wageni wako na uzungumze maudhui ya siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibuni nyote mliohudhuria. Leo tuko hapa kama wana Ummahat. Tulikuwa na mwaliko huu kitambo, tukiita watu ili waje kwa ajili ya kumchangishia mgonjwa wetu. Mgonjwa wetu ni msichana anaitwa Nuni, msichana mdogo mwenye miaka 24 ambaye ameketi na maradhi haya kwa muda wa miaka 12. Kwa hivyo hili jambo lilituumiza roho, tukaona hatuwezi kumwata kama mwanamke mwenzetu aendelee kukaa kuteseka na maradhi. Ndio tukaja pamoja na Anisa TV, Ummahat Charity na wenzetu wengine wote na Waislamu na wasio Waislamu kwa jumla, ili kushirikiana tuweze kumsaidia na yeye tumuondoshe katika hili tatizo alilonalo. Ndio leo tukasema tuje hapa tujaribu ili kuona kama katika kuuza chakula ama katika hali ya kumchangishia tuweze kupata pesa yake ya matibabu. Kama tunavyojua matibabu yake ilikuwa ni milioni 2.5.
Nilipokwenda India alhamdulillah, nikaenda mbio, kubahatika tukapunguziwa kutoka milioni 2.5 matibabu yake yakawa ni 1,800,000. Alhamdulillah, milioni 1 ilipatikana. Leo ilikuwa kuja kwetu hapa ni kutafuta 800,000. Kwa hivyo ujio wetu hapa kama ummahat, kila mmoja alokuja hapa twajua tumekuja kununua chakula kwa ajili ya kumchangishia mgonjwa, na pia tumekuja na chochote kwa ajili ya kumchangishia mgonjwa.
Tayeb.
Kwa hivyo sote ninawakaribisha muje hapa, chochote tulichonacho nafikiri ustadh atatuendelezesha katika kuchangisha kidogo, tuone kitu gani ambacho tutapata kwa sasa.
Mia mia.
Na mimi naitwa Anisa, ni chairlady wa Ummahat Charity Group.
Karamakillah. Tayeb. Ningeomba niletewe pipa. Manake tumetaja mapipa hapa. Au boksi. Boksi itakuwa ndogo, sio? Haya, bismillah. Naona tutaka kuanza rasmi, pamoja na kwamba tuko wachache, si wengi tuliohudhuria, lakini naamini waambiwa kwamba vita vya kwanza vya Kiislamu, Waislamu walikuwa ni wachache, si ndio? Lakini walishinda nusra ile mpaka leo tarehe inaikumbuka ni nusra ya aina gani. Kwa hivyo tutamnusuru dada yetu leo hapa, pamoja na kwamba tuko wachache. Inshallah, ni nani atakayetufungua hapa leo? Wale wanaotufuatilia live katika mtandao, katika skrini yako umeona paybill hapo, namba za M-Pesa na paybill zinapita katika skrini yako ili kuweza kumsaidia dada yetu huyo ambaye amekaa na magonjwa kwa muda wa miaka 12, na maskini ni msichana mdogo, anahitaji kushikwa mkono katika dhiki alizonazo yeye na familia yake. Na ni wewe mtazamaji katika runinga yako ama katika simu yako, hiyo paybill inapita, sema a'udhu billah, ondosha shetani. M-Pesa yako kwa simu iko, hata kama ni shilingi 100, tuma kwa hiyo paybill inayopita katika kitarakilishi chako cha mawasiliano, ni simu ama ni TV. Tuma mchango wako, dada yako, dada yetu huyu aweze kupata nafuu ili kwenda kukamilisha matibabu yake India. Paybill iko hapo. Tayeb. Naona boksi linapitishwa pale. Munafanya vipi? Linapitishwa kule tu ama lete hapa? Huyu msichana mashallah, naona ameleta shilingi 500. Waitwa nani? Hasanat 500.
Takbir, takbir,
Asante bibi. Na huyu Safia. Safia nani? Ismail. Safia Ismail. Haya, watoto wametufungulia, watoto jamaa, hawa ni watoto, hawajafanya hata kazi na shilingi 500 500. Haya, tuwaone wale wanaofanya kazi maofisini, wanaofanya kazi za kupika na kuuza mikate na mabuyu, wanaofanya kazi za waliokuwa na mabwa bwa bwa bwana, watatuambia nini hapa? Tumepata 500 hapa, watoto wametufungulia na shilingi 500 500. Tayib. Banatil khair, bado ni wasichana. Mimi nitatembea niandame baba kama mpira. Mimi hapa niko uwanjani, usinilazimishe nikae sehemu moja. Tayib, pole bwana kamera, pole sana. Banatil khair, banatil khair wameleta kumchangia dada yetu huyu shilingi zake Kenya 9,000.
takbir.
Takbir! Allah, 9,000. Hizi nataka zifike 20,000, zishindikizwe.
Nani anashindikiza hapa? Nataka zifike 20.
Mashallah, mashallah, ummahat.
Takbir! Asante dada. Zimefika 10,000. Lete. Zimefika 10,700. Zifike 20. Haziingii pale kabisa. Zifike 20. Mashaallah. Tayib. 11,700, 12,700. Yallah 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 yallah, ya salam. Ya salam. 13,200. Tayib. 13,000, 14,000. Tayib, 15,000, 15,000. Banatul Khair wamefika 15,000. Nimesema angalau zifike 20 na 200, 15,200, 15,700, 15,700. Bado kidogo sana zifike 20. Ngoja usilete bahasha nyingine kwanza. Ehe, mpaka zifike 20, mpaka zifike 20. Waliovaa mitandio, waliovaa mitandio hawajaamka, hazijafika 20. Tayib, zimefika 16,000. Tayib, asante. 650 zimefika 16,650. Tuongeze 16,650,
Haya ummahat, kama kawaida yenu.
17,650. Haya ummahat, ummahat charity, haya ummahat, 17,000, 18,000. Takbir,
Allahu Akbar.
takbir. Mimi sijui hisabu. 18,000 ukitaka zifike 20 utakuwa bado elfu ngapi? Sijui hisabu ngapi? Mbili tu, bado 2,500, 18,500, 18,520. Mtoto Sofia, mashallah, 18,900 takriban. Takuwa bado ngapi? Bado 1,100 tu. Ah, hiyo itakamilika. Ehe, 450 takuwa bado kama 1,000 tuseme, tukamilishe 500 katika 20,000 ukipata 9,000, 19,500 takuwa bado ngapi?
500, 500,
Ha? Shilingi 5.
500 Kenyan shilling.
500. Mi Kiswahili sangine chanichenga. 500, shilingi 500 bado ifike 20,000. Tayib, mashaallah.
Kameraman huyu hapa sema ana 500.
Nani simba wa 500? Naona mama simba huyo.
Kameraman ana 500 yake hapo.
Mama simba, mashallah. Bado shilingi 400. Jazakillahu khair mama. Allah akupe afya ya Rabb.
Ah, shukran.
Oh, mashallah. Bado shilingi 400, mashallah. Mtoto Sofi huyo, Mungu amhifadhi ya Rabbi. Ameleta shilingi 50. Mashallah. Mashallah. Bado shilingi 400 zifike 20,000. Funga milango, atoki mtu hapa leo. Funga milango. Bado 400, shilingi 400.
Ustadh waitu hapa au kameraman akwambia iwaika lipa na M-Pesa.
Tayib, ehe. Tutaka cash hapa.
Hapa ni
Paybill, tuma kwa paybill, tahesabu kwa paybill. Shilingi 400. Nani atatoa shilingi 100? Inua mkono. Shilingi 100 nani? Mashaallah, mashaallah. Shilingi 400 zimekamilika. Tutaiokota, tutaiona, fikiri hatuioni. Mwenye mato wewe peke yako. Haya, shilingi 400. Ummahat alkhairia, Banat alkhairia wamekamilisha mchango wao shilingi kwa kushindikizwa kutoka shilingi 9,000 mpaka zimefika shilingi ngapi? 20,000.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tayib, banat alkhair. Iko bahasha nyingine?
Sasa kabla bahasha nyingine, hapa tuna mgeni wa kutoka County 00
Ehe.
3.
County 003, Maimuna Faruk, maarufu sana huyu. Ametoka all the way from Kilifi, amekuja mpaka hapa kwa ajili ya kulifanikisha jambo hili, na ametuchangishia katika chaneli yake, ametuletea sijui zawadi gani. Ngapi? Haya, mwombe ustadhi.
15,000.
Kilifi
Mashallah, mashallah. Ngoja ni hisabu. Semeni 1, 2, 10. Semeni 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15,000. 15,000. Yule wale walitoa 10,000 tukazifikisha elfu ngapi?
20,000.
20,000. Sasa nataka munambie nyinyi, ile nilisema mimi, semeni nyinyi 15,000 hizi za dada yetu Maimuna Faruk County 003 tuzifikishe ngapi? Tuzifikishe ngapi? Ngoja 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 ngoja, hatoki mtu hapa.
20.
Hiyo geti tunaye soldier wetu ule pale, sione amelala, yuwasikia. Hatoki mtu hapa. Tuzifikishe ngapi? Tuzifikishe ngapi? Ha? Tuzifikishe 20. Haya, pia vile vile 20. Haya, wanasema tuzifikishe vile vile 20. Haya, bismillah. Ehe. Okay. Twaomba wale wanaotufuatilizia kwa mitandao, kwa channel ya Abu Shuraim, kwa channel ya An-Nisa na channel nyingine ni nini? Wanaotufuatilizia hapa watume kwa paybill na wao washindikize pia. Watu shindikize jamaa, ni katika wafi dhalika falyatanafasil, watu washindane katika haya ya mema ya kheri, ndio ya kushindana. Kwa hiyo tushindaneni katika simu, katika mitandao tushindaneni, na sisi tulioko hapa pia tufanyeje? Tushindaneni. Haya, tuanze. Nani atamshindikiza? Tumesema zifike 20,000, 15,000 hizi.
Madam Chair Lady
Madam Tialedi kwa shilingi 1,000, 16,000, bado ngapi?
bado 4,000.
Bado 4,000.
Mashallah, Fauzia, shukran.
Mashaallah, mashaallah. Salla ala alhabibi Muhammad sallallahu alayhi.
Shukran. Kiko wapi kile kisani?
17,000 zimefika. Mtoto Sofi, Allah kuhifadhi, mashaallah. Kwa shilingi 100 ameshindikiza mtoto Sofi, mashaallah. 16,000, 17,100. Bado ngapi?
2,900.
2,900. Mashaallah, jazakillahu khair. 18,100,
10,000.
bado 1,900, bado 1,900.
Aya, 1,900. Kukuteni, kukuteni.
Ya salam, ya salam. 1,900. Hazikosi hizi, zitafika. Angalia, nikwambie, usiondoke hapo, usiondoke hapo. Haya, mashaallah, mashaallah. Ehe, mtoto nani huyu? Binti Ummi, mashaallah, jazakillahu khair. Oh, mashaallah, mama yetu, Allah akupe afya inshallah, Allah akupe afya. 300, 500,
Mashallah, ukhti Nahida, shukran, shukran sana ukhti Nahida.
bado 1,100, 1,100 zimebaki. Sasa wewe shekhe umeshika mikrofoni utuambia sisi tutoe, mbona wewe utoi? Ama sivyo?
Kuna mmoja ni anrusha mia.
Mbona utuambia sisi tutoe, wewe utoi? Na wewe pia. Wewe utuambia sisi tuchangie, wewe uchangie, na wewe pia.
Changia.
Ustadh mmoja anituma 200.
Mimi nina changu kidunda hapa.
Aya. Hiyo bahasha nyingine hiyo.
Hicho kibunda nikikitoa hapa. Lakini wacha nimshindikize naye. Bado 1100 nami naongeza 1000.
Moja bado 100.
Asalla ala alhabibi
Muhammad sallallahu alaihi
Muhammad Junior Muhammad, na yeye ameleta 100. Zimefika tayari elfu ngapi? 20 kutoka kwa dada yetu nani?
Maimuna Faruk.
Maimuna Faruk 003 ametuletea 15,000, ameshindikizwa mpaka zimefika shilingi 20,000. Takbir. Barakallahu fik inshallah. Tayib. Online wale wanaotufuatilizia katika rununu, katika simu, katika TV, paybill za pita. Sisi hapa tunatoa na tunashindikiza, na wewe pia shindikiza. Katika simu yako unao kitu kidogo, kile kitu kidogo ambacho kwamba uko nacho, support mgonjwa wetu, dada yetu, msichana mdogo amekaa na maradhi kwa muda wa miaka 12, maradhi amekuwa akimsumbua. Farij ukhtaka, fariji dada yako huyu, mfariji mtoto wako huyu, na yeye aende apate matibabu. Twatafuta 800,000, twatafuta hapa leo, twatafuta 800,000. Ikiwa wewe uko na uwezo kutoa zote 800,000, tutafute kwa simu, tuambie mimi nitatoa zote 800,000, na hizi zitasaidia wengine pia kama Ummahati Charity Group wanavyofanya katika michango yao. Tuomba mutushike mikono nyinyi mnaotufuatilia katika rununu, katika simu, katika mtandao, paybill za pita hapo. Support, changia, shindikiza. Support, changia, support, changia, shindikiza. Tayib, lete bahasha nyingine.
Naam, na tukiendelea online pale Anisa TV, bado tunazidi kuambia watazamaji wetu muzidi kutusupport katika mchango huu wa dada Nun, tukimshukuru sana Nahida, tunamshukuru Kauthar, tunamshukuru Harun, Esha, wameweza kutufikishia hesabu yetu katika 5,800, 5,800 Anisa TV.
5,800 zimepitia mtandao wa Anisa TV. Mashaallah, mashaallah.
Kuna mama yetu hapa mmoja, ukhti fil khair, hataki kutajwa jina, ametuletea hiyo bahasha, nafikiri ustadha atatuhesabia.
Naam. Nimehesabu nipasue mbarika.
Pasua.
Nimehesabu nipasue mbarika. Sasa nyinyi wenye mtaka atoke mtu kwanza ashindikize aseme hizo ni ngapi, nami naongeza kama hizo kabla sijapasua mbarika. Pengine atokezea taikuni, wao na wamama kuna mataikuni pia. Taitokezea moja aseme hizo ni ngapi, atakazosema ustadh naongeza kama hizo. Yuko? Ha? Hey. Hey, haya niseme nsiseme, seme nsiseme.
Sema. Sema.
Haya. Tayib. Nani?
Ukhti fil khair.
Ukti fil khair, hataki kutajwa jina. Ameleta bahasha nyeupe nde, lakini ndani ina maziro zero matano ama manne, 1 na 004 ambao ni 10,000, 10 10,000. Jazaha Allahu khair, Mwenyezi Mungu amjaze khair. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa mimi nataka wale kule kwenye meza ya kula kule, sijui afanya nini kule. Watu kuchangia nyinyi huko. Haya, semeni ifikishwe ngapi hii? Ni 10, ifikishwe ngapi? Tuibariki, tuisupport, ifikishwe ngapi?
15.
15. Wanasema ifikishwe 15. Haya, wenye meza ya kutezesha meno. Haya, bismillah. Ifikishwe 15. Haya, tushindikize jamaa. Tushindikize tafadhali.
Ukiinuka hapo kwa ajili ya kuja kutoa shilingi, ile hatua yako ni thawabu, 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 pa, thawabu, pa. Ule malaika anaitwa Raqibun na Atid, Raqibun na Atid. Yule malaika tayari anakufuata naye, anakuandikia kinya pa, anaandika thawabu pa, anaandika thawabu pa. Ukitembea hapo paka hapo unaandikiwa thawabu kwa sababu unakuja kuleta khairi. Tayib, tufikishe 15. Nani atajitolea? Naona tufunge mlango ama tuzime mikrofoni kwanza.
Tusubiri dakika 2, naona waziangalia angalia.
Kuna mmoja pale naona afungua handbag na handbag yake nyeusi.
Naona ustadh tuwape ruhusa, manake watu wengi hapa pesa yao iko kwa M-Pesa.
Wale ambao pesa iko kwa
Tuwape nafasi kama mtu iko kwa M-Pesa tuambie sasa hivi tuiangalia tufikishe hiyo 5,000.
Tayeb, tuangalia kwa simu pia, mtu aweza kutuma kwa simu, tunajumuisha kwa simu na hapa kabisa.
Turushe kwa M-Pesa.
Waliovaa miwani.
Sekretari ushamuona hapo mbele?
Waliovaa miwani.
Ustadh, sekretari ashatoa ama bado?
Sekretari. Mashaallah. 1000 kutoka kwa sekretari, bado 4000. Takbir. Takbir. Bado 4000. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Bado 4000. Zifike 15,000. 15,000 bado 4000. Hawa makameramani mvipi jamaa? Mbona sijawaona wakishindikiza?
Hawa wana M-Pesa hawa.
Haya, mashallah. Wao wanafanya kazi kubwa hapa kutufikishia kwa hao walioko nje. Hiyo inatosha kwamba wao wanafanya kazi kubwa sana. Bado 3,000. Hizi ni 12,000. Mashallah. Hambagi ya rangi ya grey hiyo inakuja.
Sanko sanko.
Injayo salla ala alhabibi Muhammad sallallahu alayhi.
Muhammad sallallahu alaihi.
1,000. Zimebaki ngapi?
2.
2,000. Bado 2,000. Mimi najua haki ya Mungu, nyinyi wanawake tofauti na sisi wanaume. Billahi alazim. Baina samai wal ardh. Katika kutoa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawake walichukua dhahabu zao, kufu zao, bangili zao, wakaenda kambwagia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia nenda kapigane jihadi. Hivi ndio wanawake walivyo kuanzia zama hizo. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awape afya mama zetu, Mwenyezi Mungu awalinde, awaepushe na mashari ya kidunia ya Rabbi. Bado 2,000, bado 2,000, tufikishe 15,000. Naam, meza ya chai hakuyatoka kitu huko. Meza ya nyuma kule ya maandalizi bado 2,000. Ehe, Abu Shuraim bado 2,000, bado 2,000. Mashaallah, naona kijana Ahmed anakuja hapo. Milioni ngapi umebeba? 100. Mashaallah, bado 2,000. Na wanaotufuatilizia kwa mtandao, paybill ziko hapo, tumchangie dada yetu huyu ambaye ni mgonjwa kwa muda wa miaka 12, amekaa akipata tabu na maradhi mwilini kwake. Leo chama hiki, shirika hili Ummahat Charity Group wamejitolea kumchangia, washapata milioni 1, imebaki 800,000. Na leo sisi hapa tutafuta laki. Katika simu yako unatuona, katika TV yako unatuona, na ndani ya simu yako kuna kitu chochote, engeza sapoti, changia katika kupatiliza kuweza.